Randa randa mwanangu afu.
Kipindi gani mbona kama hivyo sasa kipindi?
Da, sio hivyo mwanangu.
Ana madusko.
Madusko mwanangu. Madusko ndo nini kwanza?
Madusko. Madusko pesa.
Sina pesa sasa, sikilizeni. Mimi nimekuja kufanya kipindi mwanangu cha kuokoa mitaa, vipaji nini leo washikaji, changamoto zote nini, mimi ndio mwakilishi wenu katika kipindi cha Randa Randa.
Unaosema nini?
Hichi kipindi bwana, vijana wote ambao nyewe muko, mimi nawasaidia mwenye changamoto, wenye vipaji na kutaka kujua historia ya mitaa yetu. Kwa hiyo mimi nakuwa naipeleka Mini Talk.
Ah, okay, niwe kama millardayo vile.
Ewa.
Ah, okay. Ndio tueleze ati babu wewe vipi babu?
Ndio hivyo. Kweli mwanangu da.
Sema mapema, mimi kama millardayo.
Ndio hivyo. Hii hapa simu ndogo hii ya kwangu hii.
Shika na hii babu, simu yako babu, sema basi.
Na hii hapa mpe hii. Na hii hapa pia umeangusha hii.
Senyewe tuna kitu babu, shika hela zako babu.
Ndio hivyo. Kwa da kweli mwanangu.
Lakini sikupi zote.
Poa.
Sikupi zote babu.
Hizi.
Wewe vipi? Sasa tumewaka, sasa tuna kitu, maisha magumu haya babu.
Poa. Poa, hizo katia mafuta.
Nakwambia kweli, sasa tuna kitu, maisha magumu.
Kweli mwanangu.
Ila serikali watu angalie, sisi vijana hatuna ajira.
Kweli mwanangu.
Sisi hatuna ajira. Mwambie Mama Samia, sisi vijana hatuna ajira.
Kweli, kweli. Kweli.
Mwambie Hussein Mwinyi salamu zimfike, sisi vijana hatuna ajira.
Kweli, kweli mwanangu, haina noma.
Tunajiajiri na bodaboda, lakini mwisho wa habari tunakamatwa, tunatoleshwa hela, hatuna kitu, hatuna makosa, kuna wengine. Yani shida tu.
Hii ni Randa Randa.
Mitaa Randa Randa yamenichosha sana. Nimechoka taabani. Socks wamevua, viatu wamevua na kila kitu wamechukua. Lakini kwa bahati ya kujitambulisha kuwa mimi ni DJ Diblo wa Randa Randa kutoka Minitalk, kidogo wamenielewa, wametaka kunifananisha na Millard. Sasa nafikiri changamoto mmeziona, kazi ambazo wanafanya vijana mmeziona pia. Na vijana si kama wanafanya ili mradi tu wanafanya kwa kujifurahisha au kupata 5,000. Wanafanya hawana budi kwa sababu hawana ajira, na ajira waliochagua ni bodaboda, na bodaboda waliokuwa nazo changamoto zao kukamatwa na askari. Bila shaka viongozi mnatuelewa na mnatusikia, na umeona baadhi ya vijana changamoto zao walivyozitoa kupitia mtaa huu wa Kwalinatu.
Hii ni Randa Randa.
Mbele yangu niko na mwanetu, unaitwa nani mwanangu?
Hilal ame Hilal.
Nani?
Hilal ame Hilal.
Anaitwa Hilal Ali Hilal, mwamba wa kaskazini, mwanzilishi wa machakacha na minanda,
Yeah. Yeah.
toto wa Kundemba, original.
Yeah. Yeah.
Sasa nataka nikuulize maswali mawili matatu tu.
Yeah. Ndio.
Maisha magumu ndo nini?
Maisha magumu bwana, hakuna maisha magumu duniani.
Hakuna maisha magumu eh?
Isipokuwa maisha magumu kutafuta mwenyewe tu.
Kweli. Kwa hiyo mimi sina akili mimi.
Kwamba maisha magumu ukikaa tu kwamba ulale tu kwamba maisha magumu. Kweli itakuwa magumu, lakini kama utahangaika, utahangaika hata kama una kazi utamkuta mzee fulani, mzee fulani. Atakupa hela, mambo yatakwenda. Lakini sasa kusema kwamba maisha magumu, inakuwa ni maisha magumu. Una miguu, una mikono kwa mzima, eh? Maisha magumu kwa walemavu bwana, hana miguu, hana mikono, hana macho, hana macho, eh?
Hawana macho,
Wale hana vidole.
hawana nguvu.
Wewe una mikono na alafu unasema maisha magumu, maisha magumu. Na leo maisha magumu yanategemea kwamba serikali ndio kusaidia wewe. Je, kwako ya hela kiporo.
Kwa hela hizi hapo.
Ah, hakuna kutoka maisha. Maisha wewe mwenyewe tu.
Kwa hiyo hakuna maisha magumu.
Hakuna uongo anasema hivyo bwana.
Hii ni Randa Randa.
Kwa maisha ngapi kwa mfano?
Nguo kama hii unaipata kwa shilingi 7,000. Nguo kama hii unavyoiona kama hii ni mtumba original, mtumba kutoka UK.
Ni mtumba au sio? Eh?
Yeah.
Ndio grade nini inaitwa?
Namba 1, grade 1, grade 1, yes.
Grade 1.
Yeah.
Hapo hongera sana.
Karibu.
Baada ya kazi unafanya kazi gani nyingine?
Sina kazi nyingine yoyote, ni mfanya biashara tu mdogo mdogo bado.
Nguo.
Wa nguo za mtumba.
Siara vunja bei. Nataka nikuulize swali moja. Maisha magumu ndo nini?
Maisha magumu ndo nini?
Unafahamu nini ukiambiwa hivyo?
Maisha magumu ni mtu mwenyewe kutotaka kutafuta pesa, lazima maisha kwako yawe magumu. Lakini ukijituma maisha hayawezi kuwa magumu.
Kwa maisha sio magumu.
Maisha sio magumu. Kama unafanya kazi, unatafuta pesa, maisha yatakuwaje magumu? Hayawezi kuwa magumu.
Shangaa.
Hayawezi kuwa magumu. Maisha yanakuwa magumu kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka. Ukitaka maisha yawe magumu, wewe mwenyewe ndio utasababisha maisha yawe magumu. Ukitaka maisha yawe marahisi, wewe mwenyewe ndio utasababisha maisha yawe marahisi. Something like that. Something like that. Something like that. Yes.
Nashukuru sana Siara vunja bei.
Asante, karibuni.
Yes, vipi boss? Kama kaa, ni aje bwana? Kama kaa. Bwana samahani mwanangu. Mimi naitwa Diblo. Na kipindi hichi cha Randa Randa hichi na kutaka kujua historia ya mitaa na baadhi ya mambo. Huu mtaa unaitwaje kaka?
Huu mtaa kaka unaitwa mtaa Kwahani.
Kwahani. Kwahani wananichanganya watu. Wengine wananiambia Kariakoo, wengine wananiambia kwa Linatu, wengine wananiambia Kwahani. Nifahamu jina lipi?
Huu mtaa ufahamu wa Kwahani sababu ndo kama mtaa mama yani. Yaani una partition nyingi, umegawa kwa Linatu, umegawa Kariakoo. Yaani mimi mitaa yangu zamani long time ilikuwa Miembeni, lakini pia huu ni mtaa wangu.
Hii ni Randa Randa.
Mara nyingi huwa nikiingia mtaani huwa nauliza maswali. Maisha magumu ndo nini? Yaani ukiambia maisha magumu unafahamu vipi?
Unajua wanaposema maisha magumu inakuwa ni mzunguruko wa watu wengi wa kimaisha zile, kwa sababu unakuta mimi nimeweka biashara hii, unajua ni kutanuka kwa maendeleo. Unajua kutanuka kwa maendeleo napo vile vile unapeleka ule ugumu fulani kwa maisha, sababu unakuta huyu kaeka biashara hii, huyu kaeka biashara hii, huyu kaeka biashara hii. Sasa ina maana hapo inategemea ustahimilivu wa mtu. Kwa hiyo maana mtu huyu ana imani yake, huyu kafanya uswahili, huyu kafanya hivi, kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anaweka biashara mbona haiendi? Alafu unakuta vile vile vitu vinapanda bei. Kwa maana wewe unaingia hasara, uuzi, una makodi, una familia. Ushanifahamu?
Maisha hapo yanakuwa magumu.
Yanakuwa magumu.
Ugumu wenyewe ndio uko hapo.
Uko hapo, lakini yanakuwa ni maendeleo yapo, lakini ugumu unakuwa kwamba serikali nao wamepanua vitu. Vitu vimekuwa bei, yani makodi yamekuwa mengi. Ya maana kila mtu anafanya biashara. Wewe angalia mfano wewe ukiuza juisi na unauza juisi. Wewe ukiuza biskuti na unauza biskuti. Lakini ndio maendeleo. Lakini sasa vile vitu vimekuwa bei, makodi yamekuwa mengi. Kwa hiyo unachokiuza kile kile kama kitu cha shilingi 1000, ina maana utoe kodi ya serikali, utoe kodi ya mwenye duka, utoe kodi ya nani, na mwenzio kodi hapo hapo mlango wa pili.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwenye ugumu wa maisha serikali ina sababu yake, yani inasababisha, serikali inasababisha kwenye ugumu wa maisha.
Kuna mambo fulani wanapotanua kuna mambo fulani serikali inasababisha. Lakini kama wanapunguza yale makodi, mbona mambo yanakuwa fresh.
Bwana, next time kwenye mtaa mwingine nitauliza kodi ni nini na kodi inasaidia nini au ina kitu gani kodi. Leo tuishie kwenye maisha magumu, lakini nikienda kwenye mtaa mwingine itabidi tudili na mambo ya kodi. Mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Poa sana, tuko pamoja.
Chi!
Poa.
Sema chi.
Chi.
Asante bwana. Haina no, hapa ndo Manyalu hapa. Bwana hapa wanaita Manyalu, au sio? Asalamu alaykum jamani. Hali zenu bwana. Bwana mimi naitwa Diblo, naweza kuja hapa tukapiga story kidogo? Asalamu alaykum. Watu wote waongee wote. Yuko msanii. Mimi nataka kujua historia hii Manyalu imetokana na nini Manyalu? Kwa nini kuitwa Manyalu? Ndio. Mzee, nataka nijue kwa nini kumeitwa Manyalu.
Mgodi bwana. Kumeitwa Manyalu kutokana na biashara yenyewe.
Wewe kana star sana. Rais wenu.
Ngoja, ngoja. Huyu ndo msemaji.
Katibu njoo.
Huyu ndo msemaji.
Njoo katibu mwanangu. Serikali nzima iko. Mwenyekiti ndio huyo. Mwenyekiti kwa wapi? Njoo mwanangu. Makamu wa rais. Haina noma, hapo hapo. Haya. Timu imetimia. Huyu rais, huyu mwenyekiti, huyu katibu. Sawa, tunaanza na rais. Nataka kujua history ya Manyalu imetokana na nini?
Na biashara yenyewe hiyo.
Manyalu.
Hizo bidhaa zenyewe ni aluminium.
Hii Manyalu ndo nini? Ah, Manyalu ni aluminium.
Kuna madini fulani yanaitwa aluminium.
Okay.
Kwa hivyo kuna aluminium labda chuma, caustic, shaba. Kwa hivyo ile aluminium ndo lengo hasa ile biashara yenyewe. Kwa hivyo kutokezeana kwa timu ya mpira hawakutaka lile jina lao lende nje.
Ikaitwa Manyalu.
Kwa hivyo ile asili ya kile wanachofanyia kazi ndo akaikata ile aluminium wakajiita wao Manyalu, ndo asili ya hilo jina lenyewe.
Okay. Manyalu sasa iko mtaa gani? Iko Kariakoo, iko Kwahani, iko kwa Linatu, iko wapi?
Manyalu iko kwa Linatu.
Iko kwa Linatu.
Hii ni kwa Linatu.
Maana raia wananichanganya. Japana nimeongea na jamaa pale kati kanaambia hapa Kwahani.
Unajua hii ni kwa Linatu. Kwa hivyo ndani ya kwa Linatu mna vitongoji.
Okay. Ah, okay.
Kwa hivyo unakuta kama hapa Manyalu huwezi ukasema mtaa. Hichi ni kitongoji ambayo wenyewe wameita.
Kitongoji cha Manyalu.
Na pale kuna Kariakoo kutokana na ule uwanja wa kufurahishia watoto.
Kariakoo. Watoto.
Kuna sehemu pale inaitwa Mkekani. Kwa hivyo ni maskani maskani.
Mkekani.
Kwa hivyo zote hizo zinakuja tu.
Okay.
Ushanifahamu? Lakini unakuta ile mama yao ni ile Manyalu.
Manyalu. Okay, sasa Manyalu iko muda mrefu sana hapa.
Sana ndio.
Na wewe ni mtu muda mrefu sana hapa.
Ya.
Sasa kama hapa kwa Alinatu, hii kwa Alinatu imetokana na nini? Ndio nini kwa Alinatu?
Kwa Linatu ni jina la asili. Yaani ni majina ambayo hata waliotawala hapa wameyakuta. Yaani Kwahani, kwa Linatu ni wao watawala wa mwanzo wa asili sasa.
Majina yao hao.
Majina yao ni mashamba yao haya.
Okay, kwa hiyo okay.
Kwa hivyo Kwahani ni jina la mtu hilo.
Jina la mtu
Ni watu wa nyuma. Na huyo kwa Linatu ilikuwa ni kambi yake hiyo branch ya kwa Linatu.
Kwahani.
Kwa hivyo hao ni majina ya watu wa nyuma watawala. Si majina kama labda mengine mengine yametungwa.
Okay. Ndio waanzilishi watu wa mwanzo hao.
Ni watu wa mwanzo.
Kwa hiyo kama kabla ya hao kulikuwa kuna Bahani,
Kama unavyosikia Bahani. Ushanifahamu Bahani sijui au sasa hivi kumeanzishwa mitaa sijui kunaitwa kwa Ayuba sijui kwa Alimsha kama vile asili.
Alimsha. Sasa swali langu najiuliza kwamba kwa hiyo kabla ya hao kina mabwana Kwahani na mabwana kwa Alinatu, kabla wao kuja kulikuwa pori tu hapa.
Na hili ni pori tu. Wala si zamani, si wadugu tunacheza kwenye pori hapa.
Okay. Okay.
Wala sio miaka nyuma. Au wa nyuma na shaka ilikuwa pori zaidi. Sie tunakuja ambao ni watoto wa 77 tu hapa pori. Ni pori kubwa tu. Hapa kote upiti hapa. Hapa Manyalu hapa upiti. Saa 12 hapa uwezi kupita.
Wakati huo.
Upiti. Haya ni makaburi matupu hapa.
Safi kabisa.
Na
Tuishie hapo kwenye makaburi. Na yule jamaa wa mwanzo niliongea naye kuhusiana baada ya kaburi.
ndio.
Hapa kulikuwa kuna makaburi na sasa hivi hakuna makaburi zaidi ya hayo mawili.
Ndio.
Hawa kina nani?
Hawa ni wale jamaa wa Flying Horse wale, kina Nasrullah. Hawa ni wazazi wao, baba yao na mama yao wamezikwa pale.
Pale kuna mwanamke na wanaume pale wamezikwa.
Wale ni mke na mume wale.
Mke na mume. Kwa nini wamezikwa hapa? Ndio sehemu shamba lao.
Ni shamba lao lilikuwa.
Okay.
Shamba lao ni sehemu yao ya kuzikana. Kama we labda sasa hivi pengine uzikwe kwenu Bumbwini, sijui kwenu Donge, nao ilikuwa kwao ndo pale, shamba pale palikuwa.
Shaelewa. Sasa watoto sasa wapo ndo wameamua kuwajengea na sio raia wa hapa labda.
Watoto wake. Si raia. Wale ni watoto wake. Alowaza
Wakaamua kujenga hicho kijifence kuwajengea na nini.
pale kwa hifadhi wenyewe wazee wao. Sehemu ya historia yao wameamua kuhifadhi.
Safi sana. Bwana msemaji, katibu, sikupatie huko. Katibu, mambo vipi mwanangu?
Poa, naitwa Ali Atibwali.
Katibu nani unaitwa? Ali Hatibu Ali, mimi nataka nikuulize swali moja tu kwamba unafahamu nini ukiambiwa maisha magumu?
Ndio.
Maisha magumu ndo nini?
Mimi sina neno lolote la kuongea kwa maisha magumu, na nahisi kama itakuwa ni maisha ambayo kwa sababu kila mmoja anavyochukulia maisha magumu, kama mimi ninavyochukulia kwa uwezo wangu, kwa huo uwezo wangu kuwa ndo maisha magumu kwa upande wangu mimi yani.
Wewe unachukuliaje? Maisha magumu wewe unayachukuliaje?
Kwa kila mmoja inategemea na hali yake aliyokuwa nayo. Kwa hayo ndo maisha magumu. Kwa sababu kuna wengine wanajipata, kuna wengine hawajipati.
Hawajipati.
Ehe, inategemea na kiwango chako cha maisha.
Kwa hiyo swali kwamba maisha magumu ni kuna wengine wanajipata, wengine hawajipati.
Ndio.
Una uhakika mzee?
Ndio ninao uhakika kwa sababu kila mmoja anavyojipata, kwa sababu kama itakuwa maisha yako yanaenda vizuri, basi ni rahisi kwako.
Sasa kama maisha
Ehe.
na kama maisha yako hayaendi vizuri,
Inakuwa kidogo kwa upande wako inakuwa magumu.
kwa hiyo ugumu uko wapi? Kwa ule upande ambao maisha hayaendi mazuri.
Ehe, ndio. Ndio ugumu wenyewe.
Mzee usaje?
Sawa sawa.
Unazungumziaje maisha magumu?
Ndio sasa.
Yuko sawa sawa
Kwamba vipi?
kwamba kila mtu anavyochukulia vile uwepesi wake manake katika utafutaji wake manake. Wewe utakuwa uwepesi wako na huyu ugumu wake, ndo kama hivyo alivyozungumza yeye.
Unajua
Ndio maana halisi ya maisha magumu. Sasa Mheshimiwa Rais au katibu au mwenyekiti, mwenyekiti wako hapo hapo namtaka hapa hapa.
huyu ni mwenye
Mwenyekiti, nataka nikuulize tu kwamba mtaa huu katoka nani mtu mashuhuri labda maarufu kama star, akiwa muziki, akiwa kwenye football, akiwa kwenye kategori yoyote ile ambayo unahisi kijana wetu katoka sasa anatuwakilisha Manyalu, ni nani?
Kwa upande wa kuwa star, si ndio kusudia, si ndio? Kimziki.
Kwa mfano kama Khadija Kopa ni star wa Kwalinatu, najivunia kabisa.
Khadija Kopa ndio sahihi. Sahihi kabisa.
Na mzee Yusuf star Miembeni.
Nakubali. Kwa sisi kama vijana ilikuwa ndio huyo mwanae Khadija Kopa.
Nani?
Lakini sasa hivi mziki kidogo ameacha, umaarufu wake anaitwa Suma Kopa.
Nani? Asma Kopa.
Na tulikuwa tunaye msanii mmoja yule Kira Kirami ambaye alikuwa ni mwimbaji wa rapa, lakini nasema masuala ya muziki naona kama kaka na pembeni kidogo. Kwa hiyo katika
Hao ndio walikuwa wanawakilisha Kwalinatu hao.
hawa walikuwa wanawakilisha kwa Linatu.
Kira Kirami na Sumakopo.
Kopa, Suma Kopa.
Enzi hizo.
Enzi hizo.
Okay. Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi katika upande wa wasanii hamna.
upande gani ambayo yuko mtu maarufu hapa?
Kwa sasa hivi upande maarufu katika swala la michezo pia naweza nikazungumza hamna, kwa sababu bado hatujatoa kizazi hicho.
Okay. Tuzungumzie maisha magumu. Unafahamu nini ukiambiwa maisha magumu ndo nini?
Ninavyofahamu mimi kwa maisha magumu na miaka yangu hii nilikuwa nayo 26, kiukweli bana, maisha yanategemea na mtu mwenyewe jinsi alivyo katika harakati zake katika kutafuta kipato. Kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu huyo, unawezekana mwingine atakwambia ana maisha magumu, mwingine maisha mepesi. Lakini utafutaji ndio unapelekea kuwa na maisha magumu na maisha rahisi.
Hii ni Randa Randa.
Katika kuranda kwangu katika mtaa huu wa Kwa Alinato, hatimaye nimeibuka kwenye tawi la CCM la Kwa Alinato. Ndio hili hapa. Na mimi ni mjumbe wa viti 10 katika halmashauri ya Kwa Alinato. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujua tu kwa nini kukaitwa Kwa Alinato. Basi
Tulivyosikia wazee wetu wanavyosema, kwa Alinato kulikuwa na Mwarabu zamani.
zamani
Alikuwa Mwarabu Muhindi.
vyovyote, lakini alikuwa mtu.
Alikuwa Muhindi, Alinato anaitwa. Ali Nato.
Kwa hiyo ile Kwa Alinato kana kwamba mimi tunasema nakwenda kwa Alinato ilikuwa haipo.
Alinato, Na nyumba yake ndio hiyo branch alipokuwa naishi.
We
Kwa maelezo ya wazazi tulivyokuwa tunasikia wanavyotuambia miaka hiyo.
miaka hiyo.
Ndio imekuwa kwa Alinato na kwa Hani hivyo hivyo. Kwa Hani kulikuwa na Hani. Sasa ndio unashindwa kutofautisha Hani na Nato. Nani alikuwa Muhindi, nani alikuwa Mwarabu?
Hani Banji Baye, kuna Banji Baye, Hamish Kabir.
Kwa Hani.
Utakuwa Muhindi huyo.
Kwa hiyo na hii kama hivyo kwa Hani.
Salman Khan. Kama hivyo eh? Dada katikia nimepatia.
Kwa hiyo wazee ndio sana wanajua. Sisi tumesikia tu story kwamba kwa Alinato imeitwa hivyo.
Okay, kila mtaa mimi huwaga naingia na swali. Swali langu la Kwa Alinato, kwa maisha magumu ukiambiwa unafahamu nini? Eh? Unasemaje?
Uchumi uko juu sana, maana maisha yanakuwa magumu.
Uchumi.
Uchumi ukiwa rahisi, maisha yatakuwa rahisi.
Mchele umepanda.
Kama nini vile? Chele hapo sawa. Kwa hiyo
Ngano hizi tulikuwa tunanunua bei rahisi, sasa hivi zimepanda. Vitu vyote vimepanda.
vipopoo mama, vipopoo nakuja leo baadaye.
Inshallah karibu.
Kwa hiyo nataka kuniambia maisha magumu ni kunasababishwa na uchumi
Uchumi sasa hivi hali imepanda kabisa, hasa vitu vimepanda sana.
kupanda.
Hii ni Randa Randa.
Nimetokea chuo kikubwa na maarufu sana cha zamani sana kinaitwa chuo cha Amertajo. Amertajo, Amertaju. Sijui kinaitwa Amertajo au Amertaju. Hebu njoo tuende tukakione vizuri zaidi. Bwana, hiki ndo chuo cha Amertaju. Nafikiri wahusika wapo hapa mtaani watapata kutuambia chuo hichi cha Amertaju historia yake, au ilikuwaje kaitwa kwa Amertajo, au huyo mzee Amertajo ndio mwenye chuo hichi. Ah, mzee mzima. Vipi sema ngwe?
Ngwe.
Salamu alaykum.
Alaikum salam bwana, vipi?
Safi. Bwana, hapa niko mtaa gani ya?
Huu mtaa unaitwa kwa Linato.
Kwa nini ukaitwa kwa Linato?
Kwa Linato silikuwa shamba la mzee mmoja Muhindi akiwa anaitwa Alinato.
Ah, Linato.
Kwa hiyo kwa Alinato enzi hizo ndio kwa hiyo kaitwa kwa Alinato.
Aziz. Historia kwa Linato iko hivi.
Na
Alikuwa anakaa wapi mzee Alinato?
huyo Alinato? Mimi hata simjui anakaa wapi hapa.
Ili mradi alikuwa anaishi hapo shambani.
Kwa Alinato basi.
Anyway, sasa tuko katika chuo hichi cha Amertajo.
Hichi ndio chuo cha asili hichi bwana.
Kina muda gani kufunguliwa?
Asili na asili. Sisi tunazaliwa tunakikuta chuo. Sheikh Ahmed Taju kajenga.
Yu hai wewe mzee?
Sheikh Ahmed Taju kafa zamani bwana, mbona unanirusha wewe bwana?
Ah, ameshafariki.
Sheikh Ahmed Taju mwenyewe kishafariki.
Lakini ana watoto, familia ni anao?
Watoto wanao ndio.
Ndio ambao wanakiboresha hichi chuo ama vipi?
Hichi chuo Sijui maana chuo hichi chuo bwana kina mashahe, kina maulama, kina manani, kila kitu. Unajua wapo watu sio lazima watoto wake washughulike. Wapo watu ambao muhimu sana katika chuo. Ndio unaendesha maalimu hao. Naona watoto makanzu hayo na kila kitu.
Watoto wanasoma Qur'an nini na vitu kama hivyo. Okay, sasa tumekuja pia kuuliza kuhusiana na habari ya maisha yanavyokwenda. Mtu akikwambia maisha magumu unafahamu nini? Maisha magumu ndo nini?
Maisha magumu ndo magumu, hana kitu. Una kitu utakuwa mgumu. Sasa una kitu maisha sio magumu bwana. Atakuwa magumu tu. Maana ndo una kitu.
Maisha magumu ni huna kitu.
Una kitu mwamba.
Ukiwa huna kitu maisha magumu.
Maisha magumu. Ukiwa na kitu utakuwa sio magumu. Bwana.
Okay, kwa hiyo kama huna kitu ndo maisha magumu.
Yanakuwa magumu.
Mimi naitwa DJ Diblo na hii ni Randa Randa. Sasa kupitia MiniTalk TV pekee ndo ambayo unaweza ukaangalia kipindi hiki cha Randa Randa. So unachotakiwa kukifanya kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube, unaandika tu MiniTalk TZ, au sio bwana? Alafu baada hapo unabinya alama ile ya subscriber, alafu unabinya alama ya kengele, utakuwa ushamaliza na kujiunga katika familia yetu ya MiniTalk TV. Sasa na wewe pia utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata na kuona taarifa zetu mbalimbali ambapo zitakapowekwa hewani katika chaneli yetu ya YouTube. Asante sana Suleiman, ni moja kati ya kameramani wangu ambaye niko naye. Unaweza kumfollow kwenye akaunti yake ya Instagram, anaitwa Suleiman. Big shout out kwa director wangu anaitwa Superi. Niko na Modrigo pia, au ni timu nzima ya Randa Randa inayosababisha Randa Randa iwe fresh kama baga. Mimi unaweza kunifollow kwenye Instagram na TikTok, naitwa DJ Diblo.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.